Kitengo chetu cha intelijensia kinapaswa kuimarika zaidi ili tuweze kupata matokeo makubwa kwa muda mrefu yasiyokuwa na gharama kubwa zaidi. Tukio likitokea ni kipimo kingine cha pili cha namna ambavyo jeshi letu lina uwezo wa kukabiliana. Lakini tukio lisipotokea ni heshima ya kitengo cha intelijensia ya kwamba kina uwezo wa kupata taarifa na kufanyia kazi taarifa na kuzuia uhalifu usitokee. Lakini jambo la tatu, tukio likishatokea, madhara yakitokea, wananchi wangetamani kupata mrejesho tena ya kwamba kwa tukio lile nini kimetokea, ili imani ya wananchi dhidi ya jeshi lao la polisi iendelee kuongezeka, kuongezeka na kuongezeka zaidi. Kwa hiyo niwaombe sana tujitahidi kuimarisha kitengo chetu cha intelijensia kwa kuwa na credible source, tuwe na chanzo kinachoaminika ili timu inayofanya kazi ikafanyie kazi bila kutumia nguvu kubwa na gharama kubwa, kwa kuwa chanzo chetu kinaaminika. Lakini na pili, uwezo wetu wa kukabiliana na tukio. Tukio likishatokea tunaweza kurespondi kwa muda gani? Tunaweza kupambana nao kwa muda gani? Lakini la tatu, madhara ya ile tukio, tunawezaje kurejesha heshima ya jeshi letu kwa kuwapa mrejesho wananchi nini kimetokea. Asubuhi nimefurahi wakati RPC ananipa taarifa ya kwamba yule kijana aliyemchoma kisu ndugu yake pale daraja mbili au rafiki yake tayari jana usiku amekamatwa katika maeneo ya Singida. Kwa hiyo wananchi wanapopata taarifa kama hizi wanazidi kuwa na imani na jeshi lao la polisi la kwamba hata ukifanya tukio utakamatwa tu. Na huo ndio ujumbe ambao tunatamani utumwe kwa wahalifu wote, ya kwamba pamoja na mbinu zao, lakini wakibahatika kufanya tukio kabla jeshi halijafahamu, basi waelewe pia hawatakuwa salama huko waliko. Niwaombe tena tuongeze uaminifu ili tusiendelee kunyoshewa vidole ya kwamba kituo fulani sio kituo salama. Hilo pia linatutia doa, sio tu RPC, linanitia doa hata mimi. Ikifika hatua kituo kikaanza kulalamikiwa aidha kwa rushwa au kwa kutokutenda haki, hakika halitakuwa jambo jema na wala haliwezi kutuacha salama. Si jambo jema kila mara kituo kinanyoshewa kidole au askari unapewa unatajwa na wananchi mpaka wamekujua kwa jina. Kila jambo lazima fulani huyu atakuwa fulani tu, atakuwa fulani. La hasha, ningeomba sana tujitahidi kujiepusha na vitendo vya rushwa na tuzingatie maadili yetu ya jeshi la polisi. Na wimbo tuliouimba huu umetaja mambo mengi mazuri yanayotukumbusha viapo vyetu, uadilifu wetu na majukumu yetu kwa wananchi katika kulinda mali zao na wao wenyewe. Lakini kumalizia hapo, niwaombe sana tusiwe waoga tunaposimamia sheria. Mara nyingi kumekuwa na kasumba ya askari akitumwa akatimize majukumu yake, badala ya kutimiza majukumu kwa mujibu wa sheria, unaenda kumtaja bosi wako kwamba mimi hili jambo hata sina shida nalo, lakini ni afande tu ndo amelazimisha. Wewe kama unaweza kuongea nao nikusaidie, nikupe namba yake ya simu. Hapana. Isifike hatua unaenda kutimiza majukumu yako unasema hili Makonda tukaagiza. Wala sisi hatuna shida, lakini wewe maliza naye, ukiweza kuongea naye basi. La hasha. Mkamate mtu kwa mujibu wa sheria na simamia sheria kwa mujibu wa kiapo chako. Tusitumie majina ya viongozi aidha wa jeshi la polisi au viongozi wa serikali tunapotimiza majukumu yetu. Msomee sheria iliyomtia hatiani na mwambie kwa mujibu wa sheria hii mimi nipo hapa kwa mujibu wa sheria na natekeleza majukumu yangu kama sehemu ya jamhuri, badala ya kutaja mtu na matokeo yake anaanza kuchukiwa mtu wakati ni kosa alilolifanya kisheria. Ningeomba sana hilo lieleweke ili tusije tukajikuta tunawapaka matope wachache walio waadilifu wanaotaka kusimamia sheria, afu sisi tukijinasua kama vile hatuna kosa lolote. Unaweza kushangaa anajulikana tu OCD, analalamikiwa RPC, analalamikiwa OCS, analalamikiwa, kumbe ni kwa sababu tu ya mtu mwenyewe. Kama ni kosa mwambie wewe umekosea na sheria inanitaka mimi nikutie hatiani, twende. Kama ni utaratibu wa dhamana, uko utaratibu wake, kuliko kuanza kutaja majina ya viongozi wetu ndani ya jeshi, lakini pia serikalini. Kwa kumalizia pale, sijatembelea vituo vya polisi, lakini nafahamu anapokuja mwananchi, tunaweza kumuita mteja. Anapokuja mteja pale CRO, ndo tunapata nafasi ya kuandika taarifa zake. Sasa ninaomba RPC uangalie modality. Tuanze na vituo 20, tufunge kompyuta. Badala ya kuandika mambo yetu kwenye daftari, tuyaweke kwenye kompyuta, ili kila kinachoingizwa kwenye kompyuta, tunaweza kufanya demonstration katika jiji letu la Arusha. Kila kinachoingizwa kwenye kompyuta kinaonwa na mkuu wa kituo, kinaonwa na OCD na kinaonwa na RPC. Bwana fulani amekamatwa kwa kosa fulani muda fulani na amewekwa ndani, hajapata mzamana. Taratibu za mzamana zinaendelea. Kama anapelekwa mahakamani, anapelekwa mahakamani na afisa mpelelezi ni fulani. Kama ameshinda kule mahakamani au kesi imeisha, imeisha kwa kuambiwa alipe faini au kifungu cha mwaka, ili akirudi kesho tukiingiza jina lake pale ndani tunamuona kwamba huyu kumbe ni mhalifu sugu. We have to keep the record. Badala ya kukaa na kitabu lile halisomani na kituo kingine cha polisi. Tunataka angalau tuanze na vituo kati ya 10 mpaka 20 vianze kusomana. Ukikamatwa kwenye kituo hiki, kama kuna kosa ulifanya kwenye kituo kingine, taarifa zako zinaingia. Lakini pia tuondoe watu ambao wanaweza kuwekwa ndani na watu tu. Amewekwa ndani na mtu, anadaiwa atoe pesa kwa sababu hana pesa, yuko ndani tu mle, hajulikani kosa lake ni nini, halipiti kwenye kitabu. Sasa itatusaidia sana kufikia hatua ya kuongeza uadilifu na kuwafanya wananchi waendelee kuwa na imani na kituo chao cha polisi. Sambamba na hilo, kwenye ahadi yetu tulikubaliana ya kwamba tutaweka mkazo wa kuongezea vifaa. Leo tunakabidhi pikipiki 50 na gari ambalo ndugu zetu wamelitoa moja. Haya ni mafanikio makubwa sana kwa jeshi letu la polisi. Ndani ya muda wa mwezi mmoja na wiki 2 tumefanikiwa kupata pikipiki 50. Naomba sana RPC, pikipiki hizi zianze kutuma salamu kwenye jiji letu la Arusha. Huko daraja 2, huko sio wanaita Mbauda, sio wanaita wapi, kwenye matukio yote Sakina, wapi, kokote kule. Hebu vijana waanze kuingia na kushambulia na watu waone kwamba aha, kumbe uhai upo. Haya alikuwa sio maneno wala sio ahadi za kisiasa. Sababu wakati mwingine tukisema watu wanasema maneno ya kisiasa tu, wengine hatujabarikiwa kuwa wanasiasa. Ndio maana tunapata taabu sana kukaa na wanasiasa, kwa sababu sisi sio wanasiasa, sisi sio wale watu wa kupakapaka mafuta wale unasifiwa afu kitoka na kujadili. Hii kazi ngumu sana. Yaani mnakaa hivi kama hivi mnapongezana afu mkitoka sema jamaa kweli hivi, jamaa kweli ndio wa kutuambia maneno. Sisi hatujabahatika. Sisi tunakuambia usoni ili upokee, na ndio namna bora ya kuishi. Watu wengi wanaficha mambo yao rohoni, anamchekea mtu kumbe hampendi. Anamuonyesha kama vile ni kiongozi bora, kumbe moyoni anasema huyu. Sasa hayo safari yao ya mbinguni inakuwa ni ngumu. Lakini kutokana na hilo jambo la kwamba sasa tumefanikiwa kupata pikipiki, malengo yetu ni kupata baskeli 100 za umeme, si kwa ajili ya watu kutoka jasho, lakini sehemu ya kubeautify mji wetu na kufanya uwe ni mji wa kisasa zaidi kama tukienda duniani tunaona. Sasa pikipiki tumezitafuta hapa Tanzania hakuna, tumetafuta nchi jirani hakuna. Zimekuja kupatikana hizi baskeli za umeme zinapatikana China. La pili tuloliona tukasema, kama ndio hivyo, ngoja tuende kwenye pikipiki za umeme, ili tunazo hizi za mafuta, tuende kwenye umeme kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye kampeni ya Green Energy. Tumetafuta tena hapa, zilizopatikana zipo, lakini kwa uwezo wake na capacity ya betri zake hazitaweza kumpa askari kutumia kwa muda mrefu. Unaweza kutembea kilomita wanasema kati ya 40 mpaka 50. Nimemtafuta yule ambaye ana kiwanda hapa, lakini kwa kiwanda chake kilichopo China zimepatikana ambazo zina uwezo wa kwenda kilomita 70 mpaka kilomita 100,
Pasha, pasha, pasha.
ambazo hizo nina uhakika tukiwa nazo tafanya kazi nzuri zaidi. Hasa mimi changamoto yangu, kuna mambo natamani niyamalize mapema. Sasa nawaza nisubiri kweli mpaka zitoke China? Hilo ndio swali ambalo najiuliza mara mbili mbili. Kweli nikae nasubiri mpaka pikipiki ziwekwe kwenye container, ziingie baharini, zitoke huko, zifike Dar es Salaam pale, zipokelewe bandarini? Si mnapita nasema hivi kweli kuna ahadi hapa au tumeishia kwenye 50? Kwa bado sijapata jibu kamili. Nilikuwa najaribu kuwaza kama muda ambao tumewauliza hawajatujibu bado, nafikiri leo au kesho watupatia jibu. Kama muda utakuwa ni mrefu wa miezi miwili mitatu, mimi kwa kweli mwenzenu uvumilivu wa kusubiri huo sina. Sijajua kwa jeshi la polisi kama mnao, ila mimi uvumilivu huo kukaa tena miezi miwili mitatu tunabaki kusubiri, tunaimba tu. Na bahati nzuri au mbaya RPC tutakuwa tunakutana naye kwenye mambo mengi. Tukikutana ambia zile pikipiki ndio sasa hivi ziko, wameniambia si ziko wapi, lakini ziko njiani. Mara zile pikipiki zinakaribia kufika, naona kama uvumilivu utanishinda. Mimi natamani kabla ya mwezi wa 7, wakati naenda kutimiza siku 100, nisiwe na deni la ahadi niliyoitoa ndani ya mkoa wetu wa Arusha.
Makofi mengi, makofi mengi kwa mheshimiwa.
Sasa kwa hiyo RPC atanipa maelekezo kwamba tusubiri au tuendelee na hizi ngoma zetu kuziingiza mtaani, kwa sababu na hata kama zikiwa hizi idadi haitapungua. Maana yake tutaenda kwenye pikipiki 100 zingine. Maana yake tutakuwa na pikipiki 150.
Pasha, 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 pasha kwa mheshimiwa.
Kwa malengo ni yale yale ya kwamba tuwe na pikipiki 50, tuwe na baskeli 100. Kwa hiyo haijalishi kutoka kwenye baskeli kwenda kwenye pikipiki, inawezekana baskeli moja, pikipiki moja ingeweza kununua baskeli 2 au 3. Maana yake tukisema pikipiki 100 inawezekana zingekuja baskeli 300. Lakini nawaza ya kwamba hebu tuone kama inawezekana, tukikubaliana basi tuendelee na utaratibu wetu wa kuzinunua pikipiki ili ziendelee kufanya kazi nzuri zaidi. Na uzuri wa pikipiki hizi zina uwezo wa kupita kwenye mazingira yoyote yale, kwa sababu lazima una pikipiki yenye uwezo mkubwa. Kama ni kukimbizana na mtu basi ucheze naye vizuri ili kuweza kulinda mali za mtu, kwa sababu wale wanaokuapuaga pia wanakuapua wengine wakiwa na pikipiki. Inawezekana sasa kukimbiza na pikipiki umeme inaweza isiwe na speed kubwa kama ya mafuta, au kuwa na baskeli ya umeme inawezekana isikimbie kama ambavyo nakimbia pikipiki ya mafuta. Hilo RPC na MOCD mtanishauri, mtakachoona kinafaa basi tutakifanya. La pili, tuliweka ahadi. Nimeona kwenye hotuba hapa wameniwekea, wamepunguza kutoka kwenye gari 20 hizo ahadi wameweka 10. Sasa sijajua mpango ni nini. Mimi nakumbuka ni ahadi gari 20, si ndio?
Kweli.
Ila hotuba hapa nimeandikiwa gari 10. Sijajua, labda mmeongea na RPC mkasema mnihurumie mnipunguzie. Lakini mkinipunguzia ahadi ya kule mbinguni itakuwa bado imeandikwa. Mawazo niliyokuja nao leo ambayo nimejishauri tu na Mungu wangu, badala ya kuwa na magari 20 nimefikiri tuende kwenye magari 50.
Pasha, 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 makofi kwa mheshimiwa.
Tuende kwenye magari 50 na tutakuwa na magari yenye kada tofauti tofauti. Tutakuwa na magari ambayo yana uwezo mkubwa zaidi, kutakuwa magari ya kati na yale magari mengine. Maana yake tutakaa na RPC tukubaliane ya kwamba haya magari 50 tununue 10 ya aina gani, 20 ya aina gani na 20 ya aina gani, ili tuwe na mazingira mazuri. Nimejisikia vibaya sana ninapoona hata trafiki gari lao linavyokuwa. Hata gari la RPC kwangu mimi sio gari la viwango linalotakiwa.
Pasha, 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 pasha.
Sasa mtaniuliza unatoa wapi hela, sijui. Mimi mwenyewe sijui kama wewe, lakini ninachojua kitu kimoja tu, Mungu anaishi. Na kwa sababu maandiko yanasema mali na vitu vyote ni vya nani? Alafu mimi ni mtoto wake, nitaenda kwa baba yangu kumuomba nipatie kwa ajili ya watu walionipa kuwaongoza. Kwa hiyo naomba tuweke malengo yetu kwenye gari 50, tuweke malengo yetu kwenye kuongeza pikipiki badala ya 50 zifike 150, alafu tuone kama uhalifu utaendelea kuwepo katika mkoa wetu wa Arusha. Baada ya kusema hayo, nimeongea kwa kirefu, lakini matarajio yangu ya kwamba wananchi wataendelea kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa yote tunayofanya sisi ni wawakilishi wake tu. Ametupa nafasi tumsaidie kazi, na kazi mojawapo ni kuhakikisha kwamba mkoa tunaoongoza unakuwa ni mkoa wa amani, utulivu, na watu wanafanya shughuli zao za kiuchumi bila kuwa na shida yoyote. Lakini kama nilivyosema, lazima tuanze na vituo vya mfano ili tuwe na taarifa zinazoweza kusomana na kuwafanya watu wawe na kumbukumbu ya utunzaji wa uhalifu, na zitatusaidia pia, mfumo utatusaidia kujua aina gani ya crime inaongezeka na aina gani ya crime tunaipunguza. Kuiandika tu kwenye daftari alafu baadaye uchukue ile daftari uanze kulipitia moja moja, inaweza ikawa ni ngumu sana. Lakini mfumo utasaidia kufanya soti nzuri ya kujua kama ni ulawiti ni kwa kiwango gani, ni watoto wa umri gani, sababu hasa ni nini, kama ni ujambazi, ni uporaji, ni maeneo gani, wapi tuongeze nguvu zaidi na wapi tupunguze, na wapi tujipongeze, na wapi tuanze kuhojiana sisi wenyewe. Mifumo hii imewekwa kwa ajili ya kurahisisha utendaji wa kazi na itakuwa ni sehemu mojawapo kubwa ya collection of data. Maana una collect data na unafanya analysis na mwisho wa siku unajua wapi pa kuelekea. Nimeona jambo hili ni muhimu na najua mfumo huu hatuwezi kushindwa kuutengeneza, na tayari mimi na kumbukumbu nzuri tu kwenye nafasi zangu mbalimbali nilizopitia nishawahi kusimamia na nikatoa kompyuta karibia 200. Kwa furaha kubwa zile kompyuta zilienda kwingine. Taomba hizi zisiende kwingine. Nilitoa kompyuta 200 kwa ajili ya kazi kama hii. Matokeo yake zile kompyuta zikatwaliwa. Kumbe mahitaji yalikuwa makubwa kuliko malengo. Sisi tunawaza huku, kumbe kuna wengine huko juu walikuwa wanataka hizo kompyuta. Sasa na nyinyi kwenye mambo yenu haya ya vyeo haya bana. Nikishasikia bana leta huku, unanyanyuka, unapiga saluti, kompyuta inaondoka. Sasa hapa Arusha takabana ko, haiondoki kompyuta hapa. Hapa haiondoki. Nataka tuone kwa sababu tunavoletewa smart city, Rais wetu anapotutengenezea mpango wa kufanya jiji letu na mkoa wetu uwe miongoni mwa majiji makubwa duniani yaliyo salama zaidi, na sisi lazima tuchagize kwa kumuunga mkono na kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokusudiwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, sasa niko tayari kuwakabidhi vifaa kwa ajili ya utendaji wa kazi, na matumaini yangu ni kwamba mabadiliko ya kuwa na vifaa na kutokuwa na vifaa yataonekana kwenye ulinzi wa mali za raia na wananchi, hasa wa hali ya chini ambao hawana uwezo wa kuweka makampuni ya ulinzi na wala kutembea na bodyguard, ili waone fahari ya kuwa kwenye mkoa wetu wa Arusha wakiamini ya kwamba wako salama na wanaweza kutumia simu zao popote pale na kuishi kwa amani kama ambavyo tumetakiwa tuwasimamie. Nawashukuru sana na niko tayari kuendelea na ratiba.